Na kama tunavyojua katika nchi ya jirani DRC Kongo kuna vita vinaendelea kule, kuna mapigano kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Kongo, na kwa sasa walifanikiwa kuiteka ngome ya Goma au ule mji wa Goma, lakini tunaona wameapa na kutishia kwamba wanaendelea kusonga mbele hadi Kinshasa, mji mkuu wa Kongo, ambapo taarifa kamili, kundi la waasi la M23 limeapa kusonga mbele kuelekea mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, huku wapiganaji wake wakisonga mbele zaidi katika eneo la mashariki mwa nchi lenye utajiri wa madini. Kundi hilo kuchukua udhibiti wa sehemu kubwa ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ni ishara ya kuongezeka kwa mzozo mbaya katika eneo hilo ambalo limekumbwa na miongo kadhaa ya mizozo inayohusisha makundi mengi yenye silaha. Kwa upande wa Rwanda, Rwanda inasema nia yake ya msingi ni kutokomeza wapiganaji wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, lakini inatumiwa kujinufaisha katika akiba ya madini ya eneo hilo ambapo yanatumiwa katika soko la vifaa vya kielektroniki duniani kote. Nangaa yeye alisema M23 itarejesha umeme na usalama mjini Goma katika siku zijazo na kuweka njia salama kusaidia watu waliotoroka makazi yao kurejea nyumbani. Kwa hiyo tunaona bado wanamgambo wa M23 ambao Rwanda inahusishwa nao, lakini Paul Kagame ambaye ni rais wa Rwanda tunaona amekanusha kabisa madai hayo, anasema yeye hahusiki. Tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa pia. Hivyo kama unahitaji kuendelea kupata habari nzuri na za uhakika, subscribe na ulike na utoe maoni yako. Mimi naitwa Chris Moshi.